Jamii ya Wasomali nchini Kenya imesema haipingi oparesheni inayoendelea kuwatafuta wahalifu, ila hawapendezwi na namna inavyoendeshwa, wakidai inakiuka misingi ya kikatiba. Aidha, baadhi ya jamaa wanaendelea kuzuiliwa katika vituo vya polisi wameitaka serikali pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wakimbizi kuharakisha shughuli ya kuwatambua ili kuwaondolea taabu katika vizuizi. Wakati huo huo, oparesheni dhidi ya wahamiaji haramu na wasiokuwa na vibali iliendelezwa katika kaunti ya Mombasa kama anavyoarifu Ali Manzu.
Idara ya polisi iliendeleza oparesheni dhidi ya wahamiaji haramu usiku wa kuamkia leo jijini Nairobi na kaunti ya Mombasa na kuweza kuwanasa washukiwa ambao hadi sasa wanafanyiwa uchunguzi wa uhalali wao nchini. Katika kaunti ya Mombasa, zaidi ya washukiwa 69 walikamatwa katika maeneo ya Nyali na Changamwe walipokuwa hawana vibali vya kuwatambulisha.
Hatuendi Somalia, tunarudi North Eastern. Kama Kenya, kila mtu anarudi kwao, kila mtu arudi kwao.
Hatukatai uhalifu iko na hatuungi mkono, lakini waangalie wale sio wahalifu waachiliwe.
Ni oparesheni ambayo idadi kuu waliilaumu kwa kukiuka haki zao kama raia waliozaliwa nchini.
Hatupingi msako wa aina yote, lakini ifanywe na ifanywe kwa njia ambayo ni ya kistaarabu.
Na vile vile kuna malalamishi makubwa katika kwamba baadhi yao ni Wakenya na wana stakabadhi na wana viongozi wao wa kisiasa wakiwemo wabunge ambao tumekuwa nao, tumezungumza nao, wakisema kwamba jamaa zao wako kule katika wanatayarishwa kuondoka.
Kwenye kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA, jamaa za wanaozuiliwa tayari kusafirishwa nchini Somalia wamelalamikia namna oparesheni inavyoendelezwa bila kujali haki za Wakenya kutoka jamii ya Wasomali, huku wakilalama kucheleweshwa kwa shughuli ya kuwabainisha kutoka kwa serikali pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi nchini UNHCR.
We support the operation. Those who have no document should be deported back to their countries. Those with the necessary document, the process should be speeded up so that they are actually released if those documents are genuine. But keeping them in cell is not the best.
Wakati hayo yakijiri, serikali imeendelea kushikilia msimamo wake kuwa inaendelea na operesheni hiyo ili kuwahakikishia Wakenya usalama wao.
Tumesema ya kwamba wale magaidi na wakora na wahalifu wote tutakabiliana na wao ana kwa ana. Hakuna mjadala, hakuna mazungumzo, hakuna mambo ya kubembelezana.
And on this one, there is no middle ground. Hakuna mambo ya katikati. You are either with Kenyans or you are with the terrorists.
Msako huo unafanywa katika kupiga vita tatizo la mashambulizi yanayotekelezwa na washukiwa wa ugaidi katika sehemu mbalimbali za nchi. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.